Bila shaka kikubwa zaidi ni kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nipo na mwanadada hapa, shabiki wa Simba kindakindaki. Yupo tayari atakwambia kitu gani hasa kinaendelea katika timu yao, lakini pia namna gani mwenendo wa timu kwa ujumla. Sisa, habari?
Salama za jioni.
Safi, kwema?
Kwema, unaendeleaje?
Naona umedamshi mwenyewe ndani ya uzi wako wa Simba nini kuanzia chini umemechi. Hivi niambie, ndio mtoko wako kila siku hivi ama ni leo tu?
Ni kawaida kwa sababu mimi nina jezi nyingi, sio kusema eti ninayo hii moja, hapana, zipo nyingi. Kwa hiyo nikijisikia mimi kuvaa siku yoyote navaa, kuna blue, kuna nyekundu, kuna nyeupe, na nyeupe zipo kama zote.
Kumbe yani mtoko wa Simba kwako ni ndio maisha yako yani.
Kwa sababu si ndo timu yangu na ndo ninayoipenda. Hakuna timu ya Tanzania ambayo naipenda kama Simba.
Ikitokea umepata mchumba shabiki wa Yanga kwambia bwana, mimi nipo tayari kukulipia mahari, nahitaji kukuoa lakini badilisha timu, upo tayari kubadilisha?
Siwezi kwa sababu hata babangu mwenyewe, babangu mzazi kabisa ni Yanga pure. Hata pia mama ni Yanga pure. Kwa yani hao wazazi ndio itakiwa nibadilishe mimi, lakini mpaka leo yani toka nipo mdogo, enzi za kina Kaseja ndo nianza kuipenda Simba. Nilikuwa sielewi ila nilikuwa naifurahia tu. Baada ya hapo ndo nikaja kugundua kusema hivi, kumbe timu ambayo nilikuwa naipenda mimi na kuifurahia ni Simba Sport. Kwa hiyo nikaendelea nayo. Kutoka hapo nipo mdogo mpaka nimekuja kuitambua Simba, wazazi ndo wangeanza kuniachanisha pale kusema wewe kwa nini uende huko wakati sisi tupo huko. Baada ya kuendelea kukua, mwisho wa siku baba akaja akaniambia, je, vipi mbona wazazi wako wote tupo Yanga, wewe kwa nini upo Simba? Kwa kusema hiyo, so sisi hapa sio wazazi wako. Nikamwambia hapana, mimi naipenda tu na nilitokea kuipenda na naitumaini nayo na mpaka sasa nipo nayo na siwezi nikahama. Hata iweje, yani hata eti aje aseme basi kama ndo mume nimwache. Kwa sababu yani hadi wazazi wameshindwa ndio eti aje mtu tu ambaye nimekutana tu ni rafiki ambaye nimekutana naye huku bwana aje aniambie eti hamia Yanga, hicho kitu kwangu hakipo.
Kwa hiyo kwa kifupi kwamba unaipenda Simba kuliko hata mwanaume.
Naipenda ndio.
Bwana, hongera sana.
Asante.
Turudi uwanjani, hebu sogea kidogo huko. Turudi uwanjani hapo na kutosha. Tumeona juzi mmeweza kutoka kwa ushindi wa magoli 3-0. Game ambayo inaonekana tough sana kilivyoangaliwa kwenye makaratasi kabla ya mechi, lakini Mgunda kwake akafanya jambo ambalo haliwezekani likawezekana. Niambie kwanza ilikuwaje, ulipokeaje matokeo yale?
Mimi nilipokea vizuri na kabla hata ya mechi mimi nilikuwa na imani kusema mimi naenda kushinda. Kwa sababu gani? Nilijua tu kusema kocha tulomweka hata angekuwepo yule na penye tungeshinda. Maana hata Zanzibar na imani tulicheza na Azam wao na alikuwa ni Benchika na tukashinda. Kwa hiyo nika imani hata kocha alivyoondoka alivyomweka Mgunda nilikuwa na imani tu kusema Azam lazima niwapige na niliwapiga kweli. Na sikuruhusu hata goli moja.
Lakini kwa Benchika mko kiruhusu magoli, yani mechi moja goli, mechi moja goli. Yani hakuna clean sheet zilikuwa zimekauka, lakini kwa Mgunda ni moja tu imefungwa, lakini nyingine zote clean sheet.
Hiyo inafuatana na wachezaji wenyewe. Unaona? Sio kusema siwezi eti nikamlaumu kocha kwa sababu Benchika alikuwepo, afu hitilafu zilikuwepo. Hicho kitu sio kusema eti kocha ndo anayecheza uwanjani, hapana. Wanaocheza uwanjani ni wachezaji. Na siku zote mtu wa kumlaumu mtu wa kwanza ni mchezaji, kwa sababu hauwezi ukamlaumu kiongozi yoyote tofauti na mchezaji au ukamlaumu kocha tofauti na unaanza kwanza na wachezaji wenyewe, kulikuwa na shida gani mpaka nyinyi mkafanya hivi, au kwa nini mlicheza rafu tofauti na siku zote. Ni kwanza wachezaji, ndipo wachezaji labda mkiwasikiliza kusema jamani labda kulikuwa na hii na hili au ndio hivyo mechi ilikuwa ngumu, ndipo unakuja sasa kwa kocha. Maana kocha yeye ndo anayefuata. Lazima uulize naye kwambia kocha, kikosi chako ulipanga huyu na huyu na huyu, kwa nini usingempanga huyu afu matokeo yakawa hivi? Kwa ndio inavyokuwa. Ila mtu wa kwanza kumlaumu ni mchezaji mwenyewe.
Bila Chama, bila Kibu, bila Saido, magoli 3. Unahisi Benchika alikuwa anakosea wapi au anashindwa wapi kuwatumia wachezaji wake kuweza kushinda? Maana Azam ameshacheza nao akiwa na wachezaji wote, lakini alishindwa na akapigwa.
Benchika hamna ambapo alikuwa na feli, ipo hivi. Na kama unakumbuka mfumo ambao alileta Benchika niliupenda tofauti na wale makocha waliopita. Maana kuna baadhi ya makocha walikuwa yani kama amemweka Chama ni Chama tu mwanzo mwisho, Chama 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 Chama. Ila alivyokuja Benchika alileta utofauti kidogo. Maana ilikuwa hivi, leo ataingia labda Chama anamtoa, anamweka Sabu hivyo, au anamweka mchezaji, anamweka Kibu, atamweka Fredi, atamweka nani, Onana hivyo. Ila kwa kipindi cha nyuma kuna baadhi ya makocha ambao yani akisimama Chama ni Chama mwanzo mwisho, akisimama Kibu Kibu mwanzo hadi mwisho. Ila kwa sasa hivi ninavyoona Simba na penye ipo vizuri, sio kusema haipo vizuri, hapana. Na kingine Mgunda alichokifanya amefanya jambo zuri, na hata ile mechi ambayo tulicheza na Azam juzi Alifanya vizuri na alipanga kikosi chake vizuri, yani kwa kutulia, na alikuwa na imani kusema mimi hapa lazima nitoboe, na kweli matokeo yakaonekana, tukashinda.
Mgunda ameonekana kuwa muumini sana wa wachezaji vijana. Tumeona akina Karabaka, akina Chasambi ndio wachezaji ambao saizi wanaonekana kupata nafasi sana. Unahisi Simba walifaulu sana kumrudisha Mgunda kuliko kuleta kocha mwingine, kwa sababu kabla alikuwepo akaondoka, na hata alipokuwepo mwanzo aliendelea kuwatumia vijana?
Ipo hivi kawaida vijana ni yani vijana inatakiwa wapewe kipaumbele kuliko watu wengine, japo kuna wale ambao wapo siku zote ambao ni wazoefu na wenyewe tayari umri wao umeshaenda mbele kidogo tofauti na vijana. Na kingine unavyochezesha vijana unaangalia, je, kijana nikimsimamisha dakika 90 kweli anaweza akatoboa, na nikimsimamisha mzee anaweza akatoboa dakika 90? Maana kuna wengine huwa hawawezi akafika dakika 90, huwa wanalegea kidogo. Kwa hivyo nilichoona mimi toka mechi hizi tulizomkabidhi Mgunda amefanya vizuri, na kingine kuwaonyesha kwamba jamani, hata vijana na wenyewe wanaweza kucheza na wanaweza akatubadilishia matokeo, na kama tulivyoona Barua alicheza vizuri na akatupia goli hivyo.
Beki kisiki kutoka Coastal Union namzungumzia Lao, inasadikika tayari kashaingia ndani ya Msimbazi, ndio usajili wa kwanza kabisa kwa wale ambao wanaingia upya. Lakini pia leo masaa kama 4 yaliyopita tayari imeripotiwa Kibu Dennis ameongeza miaka 2 pale Msimbazi. Niambie namna gani taarifa hizi umeweza kuzipokea?
Kwa Kibu mimi nilikuwa na imani kusema Kibu hawezi akaondoka kwa sababu Kibu alitokea Mbeya. Alivyotoka Mbeya, kacheza Mbeya, kacheza vizuri akaonekana, baadaye tukaja tukamchukua Simba, unaona? Na hapa misimu iliyopita ndani ya miwili au mitatu hivi Kibu akataka kumchukua. Walivyotaka kumchukua tukawa tumemkatalia, unaona? Baadaye watu wakasemaje, Kibu labda performance yake imefanyaje, imeshuka. Ila baadhi ya wengine mashabiki wakamwambia kwa nini tusiendelee kumpa muda, tuendelee kumpa muda ili aendelee kuonyesha kipaji chake, ili na sisi tumeona ndo matokeo ambayo tunayapata sasa hizi. Kibu mwanzoni watu walikuwa wanamchukia, ila sasa hizi wanamfurahia na wataendelea kumfurahia siku zote. Japo hii mechi ya juzi hakuonekana tu, maana tulikuwa tunajua kusema Kibu alikuwa majeruhi, ila sasa anaendelea vizuri na bado ataendelea kuchezea Simba na hatotoka. Japo wana Yanga wanasema wenyewe wanamtaka, lakini hatoenda Yanga, ataendelea kubaki Msimbazi. Labda hajaende nje ya Tanzania, ila sio kusema eti amechezea hapa Tanzania aendelee kucheza hapa Tanzania, hicho kitu ambacho hakipo. Ataendelea kuchezea Simba mpaka ambapo labda nje watakapomhitaji, kama walivyomhitaji Sakho tukamtoa hivyo. Ila eti kusema aende akachezea Yanga, hicho kitu hakipo na hakitowezekana.
Unazungumzia kwenda Yanga, lakini pia yupo mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama, naye inasadikika tayari meneja yake yupo kwenye mazungumzo ya ndani kabisa huko, na inawezekana pia kwamba msimu huu ndio ukawa mwisho kabisa kwa kuchezea Simba. Yaani Yanga washabeba juu juu, na pia rais wa Yanga anazungumzia Engineer Hersi Ashago kwenda live siku moja akazungumzia kwamba mchezaji wenu tegemeo wanamchukua. Tubaki hapo kwanza kwa mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka hivi kwanza, siku zote mpinzani akikwambia hivyo ujue ana laki jambo. Na kawaida usajili kwa wengine ambao hawajui mashabiki, usajili una mambo mengi, na kabla ya usajili kunakuwa na baadhi ya maneno maneno, ili hata yani msifanye vitu vyenu vya muhimu mwanze kusikiliza hizo propaganda propaganda. Ila kwa Mwamba Lusaka sina imani kama ataenda Yanga. Na kama ilitokea Mwamba Lusaka kuna issue ambayo ilitokea ndani ya klabu na baadaye wakampa suspension hiyo kama unaikumbuka. Alipopewa suspension wana Yanga kaibuka akaambia huyu tunamchukua sijui nini. Wengine yani si unajua kuna zile picha ambazo mtu unaweza kumpiga picha labda yupo Ulaya ila yupo hapa hapa Tanzania. Ndio hicho kifanya Yanga akampiga picha kama amevaa jezi ya Yanga, ile ilikuwa ni edit tu kama edit. Kwa hiyo na imani Chama hawezi akaenda Yanga. Na kama wajui Chama kama Chama alianza kuipenda Simba toka yupo Lusaka. Unaona? Na alikuwa anaikubali sana Simba, na ndio maana alikuwa na nia kusema ipo siku nitakuja kuichezea Simba, na wana Simba walipopata nafasi ya kumpata Chama wakamleta na tukaendelea kuwa naye. Kingine Chama tulimuuza, tulivyomuuza baadaye tukasema jamani, kwa nini Chama aenda akachezee kwa wakati huyu ni wa kwetu, kwa nini msituletee? Na kweli nashukuru sana viongozi wakatusikiliza maoni yetu na wakaturudishia Chama. Hata Miquissone naye ilikuwa hivyo hivyo, baadaye akarudi. Ile tu kusema Chama aende Yanga, hicho kitu hakipo. Na ndio maana wana Yanga Yaani kila mchezaji anayekuja Yanga lazima amfananishe na Aziz Ki, manake yani Chama anafananisha na Aziz Ki au Pacome anamwambia Pacome amfanana na nani? Na Chama. Hicho kitu ambacho hakipo. Na kwa nini wana Yanga wanapenda sana kumzungumzia Chama? Kwa sababu Chama ni mwamba wa Lusaka na anajua mpira vizuri na anacheza vizuri. Yeye anacheza namba yoyote, hajachagua namba ya kucheza.
Umemzungumzia vizuri sana Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ingekuwa imetokea nafasi kwamba bwana, leo Monica unaenda kukutana na Chama, unatakiwa umpe zawadi, niambie zawadi gani ambayo ungeamua kumpa kwa vile unavyompenda, kwa vile unavyomzungumzia na unavyoamini anaipenda Simba. Niambie, umeambia bwana yupo tayari kupokea zawadi yake yoyote kutoka kwako, ni zawadi gani ungempelekea Chama?
Zawadi atapewa zawadi ya jezi, jezi ambayo ni ya Simba kwa sababu yeye anaipenda Simba. Yani ndo anazo ndio, kuna ile yani wanakwambia zawadi ni zawadi, na ukipewa zawadi ithamini sana hiyo zawadi unaopewa siku zote.
Lakini hizo si anazo tayari, anavaa kila siku.
Yani hata iwe ni pipi ithamini, kwa sababu ni jezi itaandikwa kabisa Chama, Chama JR. Hiyo itakuwa zawadi special for yeye. Kwa sababu gani? Japo hata yani ni wengi tu wamepewa zawadi, ila zawadi ya sasa ni ya jezi. Mtu anachokipenda mpe. Kwa kama Chama anavyoipenda Simba, mpe jezi yake. Ana ikumbuka kusema shabiki fulani alinipa jezi hii ambayo ilikuwa zawadi yangu kwa sababu mimi nilikuwa naipenda Simba na hivyo.
Kwa kumalizia malizia tu, Mgunda mechi 4 ameshinda 3 na amedraw 1, takriban pointi 10. Unahisi ni muda sahihi wa Mgunda kukabidhiwa timu?
Mgunda lazima apewe timu. Sema kwa sababu sisi wa Tanzania na sisi wa Bongo tuna ile hali ya kumdharau mtu. Na sote kusema eti wanadharau, hapana, wengine hawadharau, wengine wanadharau. Ipo hivi, sisi wa Tanzania wengi wao wanapenda makocha sasa wazungu au wa nje ya nchi. Unaona? Ila kwa Mgunda, Mgunda si Mtanzania na ni Mtanzania halisi na black ambaye anakubalika Tanzania. Kwa mimi na imani na Mgunda yupo vizuri, aendelee kuwa vizuri. Pia naomba aendelee kuwa kocha wa Simba mpaka pale tutakapoendelea mbele za safari. Ila eti kusema eti Mgunda wamwache, hapana. Maana amefanya vitu vingi vizuri. Tu tunamwangalia hata yeye, mara ngapi ametubeba, mara ngapi ametusaidia. Mwisho wa siku tunakuja tunamtema, tunamwambia huyu awe kocha msaidizi. Hicho kitu ambacho sio kizuri kwa binadamu. Hata angekuwa mtu mwingine ana ile hali ya kusema acha ni zile, mbona watu mimi nawasaidia afu naweka katika sehemu nzuri, mwisho wa siku wanakuja wananitema, wanamleta mwingine. Sasa si mashabiki ndio tunaochangia muda mwingine, sio viongozi.
Hata mtaa wa Twiga akikwambia kwamba mashabiki ndio mnaochangia. Mimi naitwa Salvatore Kalinga, Super Director Sabra yupo nyuma ya kamera.